Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Uaminifu ni unyoofu na ukamilifu wa moyo. Tunaona Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Ayubu. Kisoma ile Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa maana yake mtu yeyote mwaminifu lazima ajiepushe na uovu. Narudia tena, mtu mwaminifu aliyeokoka lazima ajiepushe na uovu. Narudia tena, kila aliyeokoka anayeishi maisha ya uaminifu lazima ajiepushe na uovu. Kwa hiyo uovu haukubariki ndani ya nyumba ya Mungu. Nikafundisha ziko sifa tano za uaminifu. Mtu mwaminifu anawajibika na kujituma. Mtu mwaminifu ana nidhamu ya kiroho. Mtu mwaminifu hutenda sawasawa na mtu anavyosema, hana ndimi mbili. Ndiyo yake ni ndiyo na hapana yake ni hapana. Lakini nikasema mtu mwaminifu hujenga tabia yake endelevu ya kuziboresha mara kwa mara. Maana yake anaendelea kujizoeza kuwa mcha Mungu. Lakini bado mtu mwaminifu tunasema anajitoa kwa dhati. Mtu mwaminifu lazima asiwe Mkristo wa kidunia. Wewe uliyeamua kuokoka, ukaamua kuacha dhambi, lazima uwe shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini akasema analijua hili kanisa na analiona hili kanisa limeacha uaminifu wake, limeanza kuishi maisha ya vuguvugu. Anasema nayajua matendo yako. Wana wa Mungu, Bwana anayajua matendo yetu. Usije ukakaa ukafikiria kwamba Mungu hayajui matendo yako. Bwana anayajua matendo yako. Kwa kanisa hili lilikosa uaminifu, Bwana anatuma ujumbe, analiambia nayajua matendo yako. Nami kwenye ibada ya leo ninakwambia Yesu Kristo anayajua matendo yako, anajua njia zako, anajua mawazo yako, anajua fikira zako, na leo yuko mahali hapa kukusaidia kwa sababu yeye anakuwazia mema. Hili kanisa Bwana aliiweka kama alivyoniweka mimi na wewe, likaacha uaminifu, likaingiza dunia ndani ya kanisa. Hawa ni Wakristo, lakini ukitafuta Ukristo wao unakuta ni 50% na ushetani 50%. Bwana akawaambia, tuma ujumbe, kawaambie nayajua matendo yao. Bwana asifiwe. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala umoto. Vuguvugu. Wakristo wengi wamekosa uaminifu. Ndio maana Bwana akanipa somo hili, niwarudishe watu kwenye toba, Niwarudishe watu kwenye msamaha, niwarudishe watu kwenye utakatifu, niwarudishe watu kwenye uaminifu. Anayesema amina aseme amina kwa jina la Yesu. Hapa haijalishi umeokoka miaka mingapi, Bwana anasema lazima uwe shahidi mwaminifu. Kanisa hili lilikosa uaminifu. Ndio maana tumesema lazima usikubali kuwa Mkristo wa kidunia. Mkristo wa dunia mawazo yake ni dunia dunia. Sisi tumetengwa na Mungu aliye hai, tuwe wake, tumtumikie yeye. Mambo ya Walawi sura ya 20, ongezea hapo ule mstari wa 26, anasema waziwazi Mungu, mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Lazima kila mmoja awe mtakatifu. Maisha ya vuguvugu, maisha ya dhambi, maisha ya uovu lazima tuyakatae, yasiwe sehemu ya maisha yetu. Sema amina na Mungu akusaidie siku ya leo. Kanisa lina watu mchanganyiko, wako matajiri, wako maskini, lakini kila mtu hawezi kujivuna. Maskini asijivunie umaskini wake akakataa kuokoka. Tajiri asijivunie utajiri wake akakataa kuokoka. Hakuna aliyezaliwa akiwa maskini, wala hakuna aliyezaliwa akiwa tajiri. Kwa Mungu aliyekuumba, yeye alikuumba akiwa na sababu. Lazima hiyo sababu itimie kwako. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 9 hadi wa 11, anasema hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Sema amina. Mtumishi wa Mungu anataja mama ambayo yako kwenye dunia, lakini anatukumbusha kwamba hata sisi tulikuwa hivyo, lakini sasa tumeoshwa. Sema amina. Tumetakaswa. Sema amina. Tunahesabiwa haki katika jina la Yesu Kristo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.